Sana. Unanipa vitu adimu. Vitu mkude mkude. Yaani kama dakika ya mwisho, nimesema hata kwa nini imeisha, lakini ndio hivyo sasa, hatuna mbinu nyingine. Umenipeleka kunako. Nashukuru sana. Yaani kweli ni kama nimeingia kwenye nuru ambayo sikutegemea. Sababu vitu ambavyo umenipa kweli sijui kama nitavisahau. Yaani natamani hata jamaa asirudi kabisa. Nataka unanipa mambo moto moto kama haya.
Ngana mfanye simtani.
Hatari kabisa. Kiukweli kweli kabisa naongea mbele za Mungu. Umenifanyia.
Sema wewe jamaa.
Brother, naomba chukua nguo zako uondoke. Naomba tuweze kushuka na kesho nyingine nahitaji kupumzika.
Anko, nisikilize kwa makini ninachokwambia.
Yeah.
Katika hii dunia kuna mauzi mengi sana, na binadamu wana vitu vingi vya kukera, lakini hupaswi kutoa hukumu. Mtoaji hukumu ni Mungu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa peke yake.
Mtoaji hukumu ni Mungu peke yake.
Anifa, nakupenda sana mke wangu, na kila nitizamapo nyota huwa nayakumbuka macho yako mazuri yasiokuwa na chembechembe za uongo kama mitandao ya kijamii. Nakupenda sana mke wangu.
Hicho kisu cha nini?
Hey.
Amka nilikuwa nakula kula muhogo hapa. Sawa. Ila kuwa na amani. Nakupenda sana mke wangu. Sawa. Relax. Kwa
Wao balaa.
Ah? Mwanangu kwa ina maana anataka tajiri no.
Yaani kitu chenyewe, yani ushindwe mwenyewe tu mwanangu, hela yako.
Tatafuta.
Wewe watafute kwa sababu mwenyewe na uhakika mwanangu, umeona hata picha zenyewe hizi hapa.
Ah?
Umeona hii?
Ah, mwanangu umeme.
Umeweza mwanangu balaa, yaani hapo ushindwe mwenyewe tu.
Ah? Kwa mwanangu na mimi naweza nikapendeza kama hivyo nikawaka.
Sasa si wewe hela yako tu mwanangu.
Au si?
Hiyo amini.
Oya.
Eh?
Oya, hem sikieni niwaambieni kitu kimoja. Jambo lanisumbua sana. Laumiza sana kichwa changu. Labda naweza kuwashirikisha na nyie, labda mnisaidie ili nijue inakuwaje kuwaje.
Yaani ushirikiane maumivu, yaani na situmie.
Sio maumivu.
Eh.
Ila ni kama wazo tu.
Ah, kama watu sawa, maumivu hatutaki.
Bwana, hivi ukafumaniwa na mke wa mtu. Unasikia? Jamaa hajakugusa wala hajafanya chochote, akatembea. Akakwambia tembea.
Ah, ndugu yangu huyo mtu balaa sana. Mtu kama huyo ogopa sana mwanangu. Mtu wa namna hiyo ogopa kinyama. Yaani mtu kakufumania, alafu mwisho wa siku anakwambia chukua vitu vyako ondoka. Ah, mjomba anakupangia kitu kibaya sana.
Ah.
Anakupangia kitu kibaya mno.
Wewe unamshauri sio wewe. Leo wewe unaenda kutembea na mke wa mtu au jamaa anakuacha? Mbona stori zako na sura yako inaonekana kabisa umetembea na mke wa mtu? Yaani anaonekana wewe anajiogopa ogopa na maana anatetemeka huyo. Wewe unataka kutembea na mke wa mtu. Yaani kama unataka kukimbia mwanangu, nenda Tanga kule. Wanasema Pangani, si Pangani kwenye maandaki kule. Kajificha kule hata Osama kajificha kule. Usipoenda kule mwanangu, wewe tayari wewe Mombasa lazima ukahusike.
Wewe mwanangu kufumania.
Oya, baadaye basi.
Ah, baadaye nini hoa?
Poa mwanangu.
Ameogopa huyo.
Ah, una zake tu mwanangu.
Huwa anatembea na wake za watu tatizo lake anaonekana huyo.
Zake tu. Ah, zake.
Unajua nini mwanangu? Sema usiwe kama yule. Yule mwanangu anazingua. Yaani yeye wanawake na anacheza watu yeye anawashirikisha.
Anazingua kinyama.
lala. Aha, mama huyo.
Karibu.
Asante mke wangu, mambo.
Poa.
Ah, ila mke wangu sio siri. Wewe ni mzuri. Yaani katika wazuri wewe ni mzuri sana mke wangu. Kuna muda huwa natafakari najiuliza sana. Ingekuwa vipi au ningeishi vipi kama Mungu asingekuumba? Anifa. Sio siri, naiona huzuni kubwa siku nikikukosa. Nakupenda sana mke wangu. Yote kwa yote nimekuandalia surprise. Japo hata hii nimekuletea pia ni moja ya surprise, ila kuna surprise kubwa nimekuandalia. Nimekuletea nguo hizi hapa. Naona? Nimekuletea kitenge. Kwa sababu kila siku nasikia unaongea kitenge, unawasifia wanawake wenzako wakivaa vitenge, na mimi leo nikaona sio mbaya mke wangu nikamletea kitenge akavaa akapendeza na yeye wakamsifia.
Asante.
Mbona hata utabasamu bwana?
Asante.
Au hujapenda?
Nimeipenda.
Umeipenda kweli? Kweli. Lengo na dhumuni la mimi kukuletea hicho kitenge, kuna sehemu nataka tuende jioni ya leo.
Tunaenda wapi?
Wewe uelewi maana ya surprise? Vitu vingine ni surprise. Wewe kikubwa hapa cha kufanya unatakiwa uoge, uvae mke wangu, upendeze. Saa 12 mimi nitakuwa hapa. Sasa hivi kuna sehemu naenda mara moja.
Sawa.
Mbona unaitikia kinyonge mke wangu? Usiwe mnyonge. Sawa mama.
Sawa.
Haya, mimi natoka.
Basi hivyo ndio ilivyokuwa shoga yangu. Yaani hata sielewi kwamba itakuwaje hapa. Na isitoshe leo kaniambia, kaniletea zawadi. Kaniambia jioni tunatoka. Kuna usalama kweli hapo?
Kakufumania usiku, kataka kukua na kisu, alafu leo hii akuletee zawadi, alafu akwambie mtoke out.
Alafu isitoshe kaniambia surprise. Nikimuuliza wapi ananiambia surprise.
Shoga yangu, sikushauri. Hapo kinachobidi uchanganue akili yako. Unatakiwa ujue anawaza nini kichwani kwake. Haiwezekani mtu mgombani hata kama sio mume wako, afu akwambie muende out surprise, haujui mnaenda wapi wala kufanya nini. Hapana.
Nachanganyikiwa shoga yangu. Sawa shoga yangu.
Kwa hiyo ndio ulichoniitia. Si ningekujibu tu kwenye simu naye.
We, likubwa hilo.
Sasa likubwa nini? Unatakiwa saa nyingine na wewe uwe makini. Mambo gani haya kijinga jinga kufanya lakini umeolewa?
We, acha tu shoga yangu, maana lilonikuta aibu.
Brother, najua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na hili lilotokea sio akili yangu. Roho inaniuma sana nilichofanya, ila naomba uamini kwamba sio akili yangu.
Prince, kama umelitambua kosa ambalo umelifanya, uko sahihi. Maana mtu mzuri ni yule anayetambua kosa alilofanya. Sasa ukiniomba mimi msamaha siwezi nikakusamehe. Na hata nikikusamehe nitakwambia nimekusamehe ila sitokusahau. Wewe itakusaidia nini? Kwa hiyo kama umelitambua kosa lako na unakiri kabisa kwenye ulimi wako kuwa umetenda kosa, nenda kafanye toba kwa Mola wako. Mtafute Mungu alipo, tubia, fanya toba, yeye ndo anaweza kukusamehe. Ila mimi siwezi nikakusamehe. Na hata nikisema nimekusamehe nitakusamehe kwenye ulimi tu. Ila binafsi moyo wangu mimi uko safi kabisa, nimekusamehe na nimeridhika kabisa kwa ulichonitendea. Ila wewe kama umelitambua kosa ulilofanya na unaona kabisa ni dhambi kutembea na mke wa mtu, nenda kamtafute Mungu alipo. Kaa, lia, fanya toba, tubu. Mimi hiki sio kilichonileta hapa. Kuna sababu kubwa ambayo imenifanya mimi leo nimekanyaga tena kwenye ardhi yako hii. Bwana, siku ya leo mimi na mtoko na mke wangu. Kuna sehemu tunaenda kidogo kubadilishana mawazo. Ila sehemu hiyo ambayo tunaenda na mke wangu kuna kitu kimepungua hapo. Sasa nikakaa na kufikiria, nikasema kwamba kitu hiki ambacho kimepungua hapa atakuwa ni swaiba wangu, kipenzi wangu wa karibu Prince. Sasa nikaona sio mbaya nije nikutaarifu kwamba na wewe nakuhitaji siku ya leo jioni, tujumuike kwa pamoja, tule chakula cha jioni tukiwa pamoja. Eti ndugu yangu. Najua utakuwa na furaha kwa sababu kwa kitu ambacho nimekuja kukuambia, ila mimi nikuachie na muda huu wa kuweza kujiandaa. Ingia ndani, oga, jiandae andae, muda ukifika mimi nitakuja, nitakupitia, nitakupigia simu, nitakupa direction tuko wapi, utakuja, si ndio ndugu yangu? Wakati unatafakari, mimi ngoja nikuache, na na imani kwamba mke wangu kule aliko naye atakuwa amejiandaa kwa sababu ya mtoko huo huo, na nikiangalia masaa kidogo yanazidi kukimbia, nikuache na wewe uweze kujiandaa andaa hapo ili utakapokuja nikupitie tuelekee huko ambako tunapotaka kwenda.
Kinondo ana moyo gani? Nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani kwa yote ndio afanya. Sasa hivi ananialika tuende sehemu na mke wake yupo. Da, sijui nini kitatokea. Okay, sawa. Acha tuone kitachotokea.
Wewe nawe wewe.
Mume wangu kipenzi, najua nimekukosea. Nimekukosea sana, sistahili kusamehewa. Naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako. Kwa uamuzi huu niliochukua, naomba ukubaliane nao. Nisamehe sana mume wangu, nakupenda sana.